Kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Coach, you're warmly welcome. We need to hear from you the tactical preparation of Azam FC ahead of tomorrow's game, derby game against Simba Sports Club.
Thank you very much. And hello, everybody. For tomorrow, the tactical part, I think I will tell my players, not you.
Okay.
But we are working. The most thing we are doing for now is recovery, because we travel a lot and it's not easy. We are a bit tired, especially for the national team players. They were in Rwanda, they come direct to Singida. It wasn't easy for them. And after that, we come back, and the travel was also difficult. So we are going, the most important is to recover and to be fit tomorrow to play against this big team, Simba.
Okay. Nikaribishe maswali matatu kwa mwalimu.
Coach, good morning.
Morning.
It's okay. It's okay. Tuendelee.
Okay,
Hatuna muda sasa.
okay, good morning once again.
Morning.
Okay, will you expect any tactical adjustment in your squad? And second question, which area do you think gonna be so decisive on tomorrow's game?
You see, Simba is not a small team. It's one of the best here in Tanzania. And according to the game they play, you see that they play very good. They play very good. And it's not the same like when you play against the other team. I don't want to tell the name. Somebody can interpret it bad. But Simba was in group stage of Champions League. We were in Confederation. So we are going to play an African game tomorrow. And when you play an African level, African game, you have to increase your level. So we must be tomorrow very good, better than Simba in each level to expect to win. And it's not easy.
Okay. Third question to coach.
Okay. Good morning, coach. My question is,
Morning.
Voice up.
this time all many people now are talking about the unbeaten of Azam in the league, but at the same time, Azam having the 8th draw, I think the leading team with the most draw in the league. What we're going to do in order to ensure that we are not dropping the points, especially in this second round of
Yeah, you say it. In the first round, we won 7 and we draw 8. So for the second round, we want to change this, to stay unbeatable and to win more than draw. And it's not easy because it will be, I told to my players that it will be more difficult because everybody will play in order to beat us for the first time. So we have to increase our job. We have to be more clever, to be more focused in our game. And as I can say it one more time, it will not be easy, but we have to believe in ourselves, to go to the pitch with this mentality to win the game and to play full game from the first whistle of the referee till the end.
Okay. Karibisha swali la nne kwa mwalimu.
Morning, coach.
Morning.
Coach, your team has been intensely having a lot of changes match by match, and especially last match against Singida, you played without a natural striker, starting with Nasser Saadun, who played 62 minutes. Don't you see that this is one of the causes that your team gets most of the draws? Another questions, which players are going to be missing tomorrow, and how about Pascal Msindo, who moved out the last match due to injury?
Msindo is better, he feels better. But according to the change, I told you it's really difficult. We play each 2, 3 games, or 3, 4 days. So if you don't rotate, you are going to have more injury. So, and also because I'm players who are closed, If I put one or another one, the level of the team is not going down. So I let everybody to have its chance. And if you work hard during the training, you are sure you are going to play. So I don't trust only on 11 players, but I trust to all my group. And I want my players to work. And I want to be also fair. That means if you work hard, if you work better than another one, you have to play. Because I consider that football, you work during the week, and after that, you have a gift. The game is a gift. The game is a gift because, sorry, my English is bad. I don't know if you understand what I say. When you go to the pitch, it's why, because you work hard for that. I want my players to enjoy the game because the merit. You work hard and you take something. I don't want only because you have a name, so you go to the pitch, you play all the game because your name is this one or that one. You have to work, man. You have to work.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Last question. Coach, you are playing at your home ground and it's a game that most of fans, they are so intense to see it. Any call to Azam FC fans?
A long time we didn't play home, so I hope they are going to come to help us to win this game, because one more time, the game will be really difficult. So when something is so difficult, you need also your fans. And if they come in the pitch and they push us, they will help us to win. It's really important for them to come and to enjoy with us.
Okay, thank you coach, and wish you all the best.
Thank you.
Yeah. Naam, alikuwa ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Azam FC Florent Ibenge akizungumza maandalizi ya kikosi cha Azam FC kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa Mzizima Dabi dhidi ya Simba Sports Club. Amezungumza hapa kwamba kikosi kipo tayari kuelekea mchezo wa kesho licha ya kwamba majeruhi mbalimbali ambayo yapo ndani ya kikosi, lakini pia amezungumza kile ambacho anakipanga katika kikosi chake ni kutokana na vile ambavyo wanafanya katika mazoezi, akisema hiyo ni zawadi kwa matokeo mazuri ndani ya uwanja wa mazoezi. Na sasa ni wakati wa kujiunga naye mchezaji Nathaniel Chilambo kuzungumza nasi maandalizi ya kikosi kwa upande wa wachezaji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club, ukizingatia kwamba huu ni mchezo wa dabi. Karibu sana Nathaniel, tunatamani kusikia kutoka kwako maandalizi kwa upande wa wachezaji. Amezungumza hapa mwalimu kwa upande wake, lakini tamani kusikia nyinyi wachezaji mmejiandaje kuelekea mchezo huu ukizingatia kwamba ni mchezo mkubwa kwelikweli ndani ya ligi kuu ya NBC, Mzizima Dabi.
Asante, habari za asubuhi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kutufikisha na salama siku nyingine tena. Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumetoka Singida, tumepata matokeo na tumesafiri salama pia kufika Dar es Salaam na tumefanya mazoezi yetu ya kwanza jana na leo tunaenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa sisi kama wachezaji tunaujua umuhimu wa mechi ya kesho, ni tunacheza na Simba ambao ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajua ni advantage kubwa sana kwa upande wetu sisi kuonyesha kile ambacho mwalimu anatufundisha kila siku katika uwanja wa mazoezi.
Sawa, nikaribishe maswali kwa mchezaji.
Nathanael, vipi kaka?
Safi safi.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema.
Michezo miwili nyuma mmekuwa bora zaidi mkikutana na Simba. Mashabiki wa Azam pia wategemee kwenye mchezo huu huenda mkafanya kile ambacho mnafanyaga siku zote.
Ya, kwamba michezo miwili ya tulikutana nao nyuma tulikuwa vizuri pia na tunaamini pia kupitia mchezo wa kesho tutafanya vizuri kwa sababu mwalimu katika michezo ambayo mingine imepita, mwalimu alishaona kwamba tumeteleza sehemu gani na tumefanya vizuri sehemu gani na tumerekebisha katika kila idara ambayo wenyewe walimu wanaona. Kwa sisi kwa upande wetu tunamwomba tu Mwenyezi Mungu hiyo siku ya kesho aweze kutuamsha salama na tutatoa kile kilichokuwa bora katika upande wetu sisi kama wachezaji na benchi la ufundi kama mwalimu alivyosema.
Huwa mnazungumza nini mkiwa na wachezaji wenzako kutokana na ubora wa Simba hivi sasa kuendelea mchezo huu?
Waga tunazungumza mambo mengi kwa sababu tunajua Simba ni timu kubwa na sisi kama Azam tunajiandaa kucheza na timu kubwa kama hizi. Kwa hiyo hata sisi wenyewe pia sisi ni timu kubwa.
Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari kucheza mechi kama hizi, kwa sababu mechi kama hizi bwana ndo hata sisi wachezaji pia tunakuwa tunafurahi kuzicheza. Kwa sisi kama wachezaji huwa tunapeana morali, tunatiana nguvu, tunaombeana ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo.
Swali la tatu kwa mchezaji.
Nadhani mmecheza michezo mitatu dhidi ya Simba katika michuano yote huku mkiwa mmepata matokeo mazuri. Hii inawapa tafsiri gani kuelekea mchezo wa siku ya kesho?
Kwa upande sisi hapa inatupa tafsiri nzuri, japokuwa kwamba tulipocheza na michezo hii mingine iliyopita hakuwa mwalimu huyu ambaye amekuja sasa hivi. Kwa sisi kwa upande wetu kwamba tunaendelea kupambana na kuonyesha kile ambacho mwalimu anatufundisha kila siku katika uwanja wa mazoezi. Kwa sisi kama wachezaji tupo tayari kupambana katika mchezo wa kesho na kuonyesha kile kilichokuwa bora kwa upande wetu, kwa sababu mechi ambayo ni tunacheza nyumbani kwetu.
Sawa.